Yamesemwa na Mhashamu Askofu Vincent Cosmas Mwagala, askofu wa Jimbo Katoliki la Mafinga, akiwa kama mgeni rasmi katika mahafali ya 17 ya Chuo Kikuu cha Kikatoliki Ruaha RUCU, ambapo Askofu Vincent Mwagala ametoa wito huo kwa wanafunzi na wahitimu wa vyuo vikuu.
Mkawe chachu ya maendeleo ya dhati ya jamii zinazowazunguka. Mtambue kuwa taifa hili linahitaji sana rasilimali watu wenye upeo wa kutosha wa kuchambua na kupangilia mambo serikalini na hata katika sekta binafsi. Elimu uliyopata leo inakufungulia tu mlango ili uweze kuingia katika uwanja wa mashindano huko katika soko la ajira. Ajira ikiwa na maana ya kuajiriwa, kujiajiri na hata kuajiri kadiri ya fursa zilizopo.
Sambamba na hilo, askofu wa Jimbo Katoliki la Mafinga Vincent Mwagala amewapongeza kamati kuu ya Chuo Kikuu cha RUCU kwa kuweza kufanikisha mahafali ya 17 ya chuo hicho, kwani haikuwa kazi rahisi.
Nitakuwa sijatenda haki endapo sitatoa neno la shukrani kwa wakuu wa vitivo na kurugenzi za chuo, wakuu wa idara mbalimbali, wataaluma wote na watumishi wote katika kamati mbalimbali kwa kujituma kwenu hadi kufanikisha mahafali haya ya 17 ambayo kwa hakika yamefana sana. Pongezi kwenu. Naomba muendelee na ushirikiano na mshikamano huu unaoendelea kuonekana ili tuendelee kukijenga chuo chetu kwa manufaa mapana ya nchi yetu ya Tanzania.
Naye askofu wa Jimbo Katoliki la Kondoa ambaye ndiye mwenyekiti wa bodi ya Chuo Kikuu cha RUCU, Bernard Mfumbusa, ametaja baadhi ya changamoto zinazokikumba chuo hicho.
Pamoja na mafanikio hayo, chuo bado kina changamoto kadhaa ambazo zinaendelea kutafutiwa ufumbuzi. Hizi ni pamoja na utegemezi wa ada ya wanafunzi kama chanzo kikuu cha mapato ya chuo, uhaba wa wahadhiri wa ngazi ya juu ya udaktari katika programu za kada ya afya, sayansi ya kompyuta pamoja na sheria. Mhashamu Baba Askofu mgeni rasmi, kwa niaba ya baraza la chuo nichukue wasaa huu kupongeza sana kwa kuteuliwa kuwa askofu wa kwanza wa Jimbo Katoliki Mafinga.
Sambamba na hilo, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Kikatoliki Ruaha RUCU alikuwa na haya ya kusema.
Kwa mfano, katika mwaka wa masomo uliopita, yani 2023 2024, idadi ya wanafunzi wote katika chuo chetu ilikuwa 5480, lakini kufikia mwaka huu wa masomo 24 25 idadi ya wanafunzi imefikia 6200 ukiondoa hawa wanaohitimu siku ya leo. Katika hili napenda kuwashukuru sana wanafunzi, wazazi na walezi ambao wameendelea kukiamini chuo chetu. Nasi tunawaahidi kuendelea kutoa elimu bora pamoja na huduma zingine ili malengo yetu sote yapate kutimia. Pili, katika kuendeleza kukidhi matakwa ya wadau wa elimu, chuo chetu kimeendelea kuongeza idadi ya programu kadiri ya mahitaji ya soko. Kwa mfano, katika mwaka huu wa masomo pekee chuo kimeanza kutoa stashahada za utabibu, clinical medicine, pamoja na uuguzi na ukunga, yani nursing and midwifery. Uanzishwaji wa programu hizo mpya umeenda sambamba na mapitio ya mitaala mingine yote itolewayo hapa chuoni, ambapo zoezi hilo limekamilika.
Jumla ya wahitimu 1426 wamehitimu katika ngazi mbalimbali ikiwemo astashahada, stashahada, shahada na shahada za uzamili. Kutoka Iringa, Johnson Ndanzi.